Niliposema madhumuni ya serikali yoyote ni kuleta maendeleo, nilikuwa namaanisha kwamba Dr. Hussein Mwinyi anafanya kwa vitendo. Nitumie nafasi hii kuwaomba Wazanzibari, wakati huu tulionao ni wakati wa maendeleo. Ikifika wakati ule wa siasa zile kampeni, tutaingia kwa wakati huo. Sisi tunasema Wazanzibari tuungane, tuendeleze nchi yetu kimaendeleo bila ya kujali itikadi za vyama vilivyopo. Watu wote tushirikiane. Serikali ya Dr. Mwinyi si ya kuleta vurugu. Serikali ya Dr. Mwinyi si ya ugomvi. Serikali ya Dr. Mwinyi si ya ubaguzi. Serikali ya Dr. Mwinyi ni ya wananchi wote, na ndiyo maana tunapojenga hizi shule, tunapojenga barabara, tunapojenga hospitali, haya mambo wanatumia wananchi wote bila ya ubaguzi wa aina yoyote. Ndugu zangu wana Kaskazini, niendelee kuwashukuru na kuwaomba tuendelee kuwaelimisha wengine wale wanaosema haya si maendeleo. Unamshangaa mtu anasimama anasema gorofa, kujenga magorofa, kujenga hospitali, haya si maendeleo. Lakini yeye ukimuuliza katika uongozi wake wote aliokaa ameshindwa kujenga hata kile choo kimoja. Sasa nilitaka nitanabaishe hilo. Sisi focus yetu ni maendeleo kwa wananchi wote. Hilo lilikuwa jambo langu la kwanza. Wananchi wa Bumbwini na vitongoji vyake, eneo hili na wilaya hii kama zilivyo wilaya nyingine, lakini kwa bahati njema sana wilaya hii ina miradi mikubwa sana tunafanya. Tuna mradi wa bandari mkubwa sana, bandari kubwa sana itakuja hapa kwenye wilaya hii na mkoa huu. Yako mambo mengi yatafanyika, na mimi nimekuwa nikisikia taarifa mbalimbali. Kwanza nataka niwape comfort wananchi wa Bumbwini na vitongoji vyake. Hakuna mtu yoyote ambaye mali yake itaguswa kwa namna moja ama nyingine ambaye hatapata haki yake inayostahiki kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nimesikia wengine tunataka kujenga barabara, nasema ni mpaka nielewe. Tunataka kupitisha miradi mingine, wanapata kigugumizi kidogo. Nataka niwatoe wasiwasi. Serikali ya Daktari Hussein Mwinyi ameshatuelekeza kila mmoja apate haki yake inayostahiki kwa mujibu wa sheria, na hakuna mtu atadhulumiwa na hakuna mtu atanyang'anywa kitu chake chochote. Huyo ndio Daktari Hussein Mwinyi. Kwa hiyo Wanabumbwini, nilipenda sana niseme hili leo, asitokee mtu akapotosha azma njema ya serikali ya awamu ya 8. Kwa hiyo ndugu zangu Wanabumbwini, fursa hii naomba tuitumie. Rais wetu ana nia njema kabisa, chama chetu kina nia njema kabisa, lakini na wananchi wetu wana nia njema kabisa. Wale ambao mlikuwa mnashabikia mambo mengine msiyoyajua, mkifika majumbani kwenu leo, kakae na mama watoto, mwambie nimeona gorofa la Makoba, nimeona gorofa la Misufini. Kwa kweli watoto wetu watakwenda kunufaika. Lakini tuna dakhalia tunajenga pale, tunajenga na nyumba za walimu. Mwambie watoto wetu watakwenda kunufaika, na haya ndio matunda ya serikali ya Dkt. Mwinyi. Mkitafakari, naamini mtapata jawabu jema. Na yasema haya kwa sababu wako watu wanapita pembeni pembeni kuwashawishi watu baadhi ya vitu ambavyo havina msingi. Twende tukaangalie maslahi ya watoto wetu, twende tukaangalie maslahi ya nchi yetu, tutangulize uzalendo wa nchi yetu mbele.